Mwaka 1988 ilikuwa ni mara ya mwisho kwa Coastal Union wagosi wa Kaya kutoka mkoani Tanga kutoa ubingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Mwaka 2016 ilikuwa ni mara ya mwisho kwa Young Africans kutoa ubingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Leo hii tarehe 16 Januari ni Young Africans atakaribishwa katika uwanja wa Mkwakwani jijini Tanga, mchezo wa 12 wa NBC Premier League, Young Africans akiongoza kileleni mwa msimamo wa ligi, Coastal Union akiwa na pointi 17 akishika nafasi ya 4. Hii ni Sports Corner ya UoI TV na ikikuletea uchambuzi wa dakika 90 kwa yale ambayo yatakwenda kujiri katika mchezo husika. Sipo peke yangu, nipo na mchambuzi mwenzangu hapa, nipo na Baraka Johannes, mchambuzi kweli kweli, atakwenda kutupa takwimu na sahihi kabisa kuhusiana na mchezo mzima. Baraka Johannes, habari za wakati huu?
Habari salama kabisa, tunaendelea vizuri, tayari kwa ajili ya kuwashuhudia na wananchi Dar es Salaam Young Africans wanapoenda kumenyana wagosi wa Kaya Coastal Union.
Wananchi Young Africans wanapoenda kumenyana na Gosi ya Kaya Coastal Union. Ni vita kati ya Mohamed Nabi pamoja na Melis Medo. Ni mchezo ambao tutakwenda kutazama kwa taswira ya namna gani?
Ni mchezo mgumu kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans pamoja na Coastal Union. Timu zote mbili ziko vizuri, tunamzungumzia anayeongoza ligi ya Tanzania bara, tunamzungumzia mtu wa nne kwenye ligi ya Tanzania bara. Ukiangalia uwezo wa Coastal Union msimu uliopita na msimu huu, tunaweza tukasema kuanzia benchi lao la ufundi, tactically pamoja na uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, automatically umechange kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo automatically msimu uliopita najua Dar es Salaam Young Africans walipoteza mchezo ambao ulipigwa huko kwa wagosi wa Kaya. Walipoteza kwa bao 2-1, lakini walipokuwa katika uwanja wa Mkapa walishinda. Sasa tunatarajia kuona mchezo mgumu, mchezo wa timu ambazo kwa sasa ndio timu bora. Tukianza kuzungumzia timu bora Tanzania kwa sasa kwenye ligi yetu, huwezi ukaacha kuitaja Coastal Union, huwezi ukaacha kuitaja Yanga, huwezi ukaacha kuwataja Azam na Simba, lakini Coastal Union na Dar es Salaam Young Africans na uhakika wanaenda kutupa mchezo mzuri. Offering ya mchezo huo kuanzia tactically, kuanzia uwezo wa mchezaji mmoja mmoja ndani na hata nje ya uwanja, ndani hata nje ya dakika 90 zile, mashabiki uwanjani, nategemea kuona offering ya mechi nzuri mno.
Umesema unatarajia kuona offering ya mechi nzuri mno kutoka kwa mchezaji mmoja mmoja. Young Africans kwenye mchezo wake wa Azam katika Kombe la Mapinduzi aliweza kupoteza kwa mikwaju ya penati. Baadhi ya wadau na wachambuzi wa soka wakasema kwamba Young Africans amepoteza confidence na kitu hichi kinaweza kuwatengenezea uwezo timu nyingine kujiamini mbele ya Young Africans. Coastal Union wanaweza wakaprove wrong kwa Young Africans?
Not automatically, sidhani kama Dar es Salaam Young Africans wamepoteza ule uwezo wao ama that confidence ambao walikuwa nayo. Kitu cha kwanza ambacho kinafanya mimi niamini kuwa hawajapoteza uwezo wao, wachezaji wanaotegemewa ndani ya kikosi hawakuwepo kwenye mechi dhidi ya Azam kwenye Mapinduzi Cup. Kitu kingine, the head coach, the head of tactics, Nabi hakuwepo. Japo sisemi kazi ni mbaya, but unapoongelea kuwa unacheza na timu kubwa kama Azam ikiwa na kocha wao full compact ya kikosi, japo na kuna wengine pia walikuwa wapo, lakini hiyo sio sababu ya kumwandareti mwananchi ya kuwa ame lose confidence kwa sasa. Kina Juma hawakuwepo, kina Juma Shabani, kina Khalid Aucho hawakuwepo. Nadhani watu wamecheza fake numbers sana siku ile. Kwa mara ya kwanza ndani ya msimu huu namuona Faisal akicheza kwenye double pivot akiwa na Zawadi Mauya, kitu ambacho wengi hatukitarajia kukiona, lakini kutokana na mbinu ya Kaze akamchezesha hapo. Hii itaenda kuwapa tena Dar es Salaam Young Africans confidence, wakiamini ya kuwa wachezaji wetu wote wapo sasa, tunao kocha wetu tayari yupo tactically training, takriban wiki moja imepita toka kwenye mechi ya Azam. Kwa hiyo training watakuwa tayari vizuri, na ana imani kabisa Coastal Union ana uwezo wa kutuofa kitu ili kuapprove pia Yanga ya kuwa hata kama ukiwa na fulani na fulani, timu yoyote ile inaweza kufanyia kitu fulani. Tunataka tuione ligi ya soka Tanzania bara inakuwa kama ligi ya EPL, kuwa Coastal anaweza kumfunga Yanga ya at any field, iwe Mkapa iwe Mkwakwani. Kwa hiyo nategemea kuona offering ya mchezo mzuri kama nilivyokuambia, ila sidhani kama Dar es Salaam Young Africans ame lose confidence yake.
Baraka Johannes anachokiamini kwamba anatarajia kuona performance nzuri kati ya Young Africans pamoja na Coastal Union, huku matarajio yake makubwa akitamani labda ligi yetu basi iweze kuwa na viwango kama EPL. Baraka Johannes hapa atakwenda kutuambia ni nini ambacho anadhani walimu Mohamed Nabi pamoja na kocha wa Coastal Union wameweza kuvibadilisha vikosi vyao kwa msimu huu na kukompea au kulinganisha na misimu iliyopita. Baraka Johannes, kwa hapo kwa haraka haraka, Coastal Union kwa msimu huu nini ambacho unadhani kimebadilika mpaka kufikia hatua ya 4 kwenye msimamo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara?
Coastal Union kilichobadilika ni kocha wao, is very tactical set. Yani ukimwangalia kocha wao anavyocheza kwa tactics, unaweza ukasema kwa Coastal Union ni timu kubwa. Wanacheza kuendana na mahitaji ya game, kuendana na pressure ya game, kuendana na mahitaji ya klabu pia. Yani huwezi sema Coastal Union ameshinda ndio ni wanne kwenye ligi, ila ukimwona jinsi anavyocheza kwenye mechi zake una uwezo wa kumwandareti, lakini mwisho wa siku ana come out with results. Ukimwangalia Coastal Union kwenye kutumia mipira ya counter attacks so accurate, yuko vizuri, midfield yake imejengeka vizuri. Ila kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans ndio kitu ambacho mimi nahitaji labda kukisema ya kuwa sidhani kama staili ya Dar es Salaam Young Africans wanavyocheza kwa sasa na ilivyokuwa developed na Nabi pamoja na Kaze inaweza ikaathiriwa na uwanja, hasa uwanja kama Mkwakwani. Tukumbuke Dar es Salaam Young Africans ndio wanatumia mpira wa 1-2, tuliza mpira chini twende mbele. Lakini pia huo mpira ukishaenda kwenye fair up, tunaonaga Dar es Salaam Young Africans ni wazuri sana kwenye volleyballs. Yani mipira mirefu mno.
Akipiga mipira mirefu kwenda mbele. Yeah.
Kina Yannick Bangala akichukua tu Juma tayari ameshatoka, tayari unaona wanadondosha kule mpira, wanadondosha huku mpira. Kwa hiyo timu zote zinacheza kuendana na mahitaji ya game, kuendana na mahitaji ya klabu. Tumemwona Yanga, kuna mechi Yanga hachezi pasi kabisa. Hustlers uwanjani wanakimbia mipira ya mwisho ile wanaishinda sana, mipira ya juu wapi. Kwa hiyo yani wanajitahidi kuswitch na mahitaji ya klabu ili mradi tu waweze kupata kitu ambacho wanakihitaji katika mechi, na hiyo ni ushindi. Ukija katika mechi ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Coastal, anachokihitaji Coastal nadhani ndio kila mtu anahitaji ushindi akiingia uwanjani. Ila kutokana na kikosi cha Coastal, hata akipata draw mbele ya Dar es Salaam Young Africans he's the winner. Ila ukija kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans, ukishapata tu draw dhidi ya Coastal Union umeshaanza kupoteza tayari. Ukimwangalia wapili wake huku jinsi anavyokuja kwa spidi. Kwa hiyo ni muda wa Dar es Salaam Young Africans kutuprove ya kuwa ana uwezo wa kushinda na Coastal Union pia.
Anachokiamini Baraka Johannes kwamba Young Africans na Coastal Union katika uwanja wa Mkwakwani jijini Tanga watakwenda kutupa mchezo ambao ni mzuri. Mimi na wewe hatufahamu nini ambacho kitakwenda kutokea, lakini katika mchezo wa soka kuna mambo matatu: kuna kushinda, kupoteza na kudraw. Usisahau hii ni UoI TV na kipindi hewani kilikuwa ni Sports Corner. Nyuma ya kamera alikuwepo Elizabeth Kisanga, mimi naitwa Pasco Mtika. Asante na kwaheri.